Kwa hiyo nikaingia sasa kwenye masuala ya elimu. Sasa mwamba mimi nikajiingiza kwenye mambo ya wanasheria. Nilisomea wiki nikaona kulaleki. Nikaona uongo.
Karakta ipi ambayo huwezi kuvaa?
Ah. Karakta ya left. Ah, siwezi.
Kuna muda nikitazama zile kwenye zile Kombolela, kwenye zile Noma, kwenye nini, hapa sinaona kabisa nafasi ya BHAILAM ipo hapa.
Kombolela sasa sijajua Machupa. Machupa mwalimu wangu, director wangu. Unioni kweli Machupa? Hebu niiteni kwanza huko tunyoshane kwanza. Kitu kuigiza mimi ndo nilimwambia aigize.
Wewe unamwambia Nawanda aigize?
Yaani kitu kuigiza imetoka mimi. Kwa hiyo mimi Nawanda ni babake. Kuna mambo ya sanaa.
Kwani inawezekana kwa mtoto akawa mzuri kuliko baba?
Ah, Nawanda kwanza so noma kama mimi. We, mi noma.
Oh, yeye yake kama ilivyo. Nawanda?
Nawanda? Ah, wewe. Nawanda kama yani sijui Nawanda we mi noma. Nawanda unifanishe na mimi tena.
Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mara nyingine tena ambapo tunafanya interview, kwa maana kwamba exclusive interview na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema kuna vingi ambavyo ungetamani uvifahamu kutoka kwake, ama kuna vingi ambavyo ungetamani uvijue kutoka kwake. Mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia nzima ya sanaa, kwa maana kwamba filamu, tamthilia na uigizaji kwa ujumla. Nyundo TV leo tukasema wacha tumtafute ndugu yetu. Anaitwa BHAILAM, moja kati ya majina ambayo ukisema uyataje kwa vizazi hivi hakuna mtu ambaye hamfahamu. Kuna vingi ambavyo ameshavifanya kwenye uwanda mzima wa sanaa. Kwa sasa kinachovuma zaidi ni tamthilia ya Big Boss 2. Moja kati ya tamthilia ambayo imekuja kuleta mageuzi kuanzia kwenye cast, kuanzia kwenye production na kila kitu. Nazungumza na BHAILAM atuambie vile ambavyo wao wameweza kulifanikisha hili, na kwa upande wake kwa lau kwa uchache wapi ambapo wameanzia mpaka hapa ambapo walipo. Mzee wangu inakuwaje?
Kama mambo yanaenda mzee.
Mambo yanaenda? Jina la BHAILAM ndio jina ambalo wazazi wametugea, ama ni jina tu tukasema tujigee kwa ajili ya kuweza kutafutia shilingi?
Hapana. Mimi jina langu naitwa Nasri Shaibu Hamisi Mitumba.
Jina la mwisho lo?
Mitumba.
Mitumba. Ah, mwenyeji wapi?
Mtwara.
Hata kama ungeniambia mimi nigesi jina la Mitumba ningesema la Mtwara. Mtwara kijiji gani? Mimi ni mwenyeji kidogo.
Ah, mimi nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Kwa mambo ya vijijini haya. Afu huwezi amini mimi toka na nani sijawahi kwenda kijijini, sijui nilienda mara moja kwenye sherehe tena. Ilikuwa Tandahimba nakumbuka. Kwa hiyo yani hata sijui.
Hata geography kwenyewe Mtwara hujui. Hata kilugha chenyewe unakijua kweli cha Kimakonde?
Mambo mengi.
Kwenye uigizaji wako hamna hata siku moja walau umetumia lafuzi zile za Kimakonde. Ni kutokukubali cha kwenu, ama tafsiri yake ni kwamba umejiona sio sehemu yako, maana yake nini?
Ah, no, mkata kwao mtumwa. Haijatokea tu ikapatikana. Lakini nafikiri huko kipindi nafanya fanya huko nishawahi kushoot movie ya hivyo. Sema tu haijawahi kutoka. Shoot tu fresh, nilikuwa napiga lafuzi ya Kimakonde na unyama tu.
Sawa, by the way tulianzaje sanaa? Maana kuna baadhi ya watu wamekuona hivi karibuni, hawajui kule ambapo umetokea. Tulihaso, kuna pesa nyingi na muda mwingi tumeinvest, ama ni zali la mentali, mwisho wa siku tumejipata humo.
No process za kuaso, kupambana, kulala na njaa shatukumba sana, kutapeliwa shatukumba sana, hivyo kupoteza muda tushapoteza sana kwenye tasnia hii, lakini hivyo Mwenyezi Mungu anasema amtupi mja wake.
Ukisikia mtu anazungumza kwamba bwana sisi kambini kwetu bwana hatuli ama tunakula ugali na bamia, anazungumza kama vile kukuambia watu ambao nje wa ile kambi. Tunamzungumzaje huyu mtu ambaye anazungumza maneno kama haya?
Huyo sio mpambanaji huyo. Mpambanaji anapopambana alaumu kile anachokipambania. Hata siku moja. Anakuwa ana focus na wapi anakokwenda. Unajua sasa hivi kuna biwi la watu wanapoona kama mob psychology hivi, yani kama kufuata mkumbo. Sawa. Kwa hiyo hilo nimekuwa tatizo sana hiyo. Yani aona ile kitu ya kweli kwamba mimi ni mwigizaji, napambana, nitakuwa mwigizaji mkubwa, sawa, itabidi nipitie hatua hizi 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 mpaka kufikia pale. Wengi tu wanaona kwa sababu BHAILAM anaigiza, basi na mimi nataka niwe muigizaji.
Kama yeye.
Ah, mjomba, hiyo noma. Na ndio maana tunakuta waigizaji wengi wengi jau jau.
Kuna kikundi chochote ambacho vinafahamika ulipitia wewe kwenye sanaa yako mpaka umesimama hivi tunavyokuona?
Ah, mimi nimepitia vikundi vingi. Kuna kikundi kimoja hivi ambacho kilinilea, Fataki. Kama unawafahamu wale.
Nataka ITV, Star TV, TBC.
No, TBC. Fataki la wiki, wakina Gota, wakina Kinyento, wale mimi ndo wamenilea wale. Yaani wale.
Kinyento sio kama Temeke Temeke hiyo.
Kweli unamfahamu kina Kijo, kina Machenje. Wale mimi ndo wamenilea wale ya.
Waje sasa mpaka kujipata huku, manake ulitengana ama
Mimi bwana nimetoka Mtwara 2013 mwezi wa 10. Sawa, nilipofika kuna binti mmoja hivi anaitwa Fatuma. Sawa, alinichukua akanipeleka hapo Fataki.
wakati ondoka huko ni msanii tayari.
Mimi nilikuwa yani mimi Mtwara nilikuwa star. Kipindi hicho mimi naondoka nilikuwa star kwa sababu tulikuwa tunarusha michezo yetu kwenye cable comedy. Sio, unaelewa?
Ulisema acha niende ndani kapambanie sanaa yangu.
Sasa kuna mwamba mmoja ndo akanichonja. Akaniambia wewe mbona wewe unajua kuigiza sana wewe. Yaani unajua kuchekesha wewe. Kipindi hicho mimi nilikuwa na comedian kweli kweli yani. Tunaigiza kama vile kina Masanja, kina Mpoki vile, kina Joti hivi. Sasa mimi nilikuwa Joti lao huko Mtwara huko. Sio, unaelewa? Yaani nilikuwa nikiigiza nikivaa mawigi yale nani, noma. Kwa hiyo kuna mwamba mmoja akaja, msanii anatokea, alikuwa anatokea huku Dar. Akaja akaniambia unajua, yaani unajua kuchekesha wewe, hata Joti hakuwezi wewe. Mimi nikaona yani kama wewe ananiambia hivi Joti, Joti naenda kumkalisha huko huko Dar huko.
Namfuata.
Deke. Ai. Mimi nikaanza kupiga simu kwa sababu mama yangu alikuwa ipo Buguruni pale. Kwa pale alikuwa anaishi zake. Mama yangu mdogo yuko Mbande. Kwa hiyo katika kuna nini kupiga piga simu, bi mkubwa ako nao huyu na huyu mbombwe zake huyu akanipeleka kwa mamangu mdogo huko Mbande huko. Sawa. Kwenda Mbande kule, sasa Mbande kule kipindi kile nimefika hata umeme hamna.
2013 kitambo.
2013 kitambo hiyo, nikaona mimi mbona kama kipaji changu nakuja kukififisha huko.
Tofauti na Mtwara sasa.
Ndo sababu binti nilikutana naye ndo akanichukua akanipeleka Pambazuko, Mbande na Mbagala ni karibu rangi tatu pale, kikundi changu kilikuwa rangi tatu nyuma hapa. Kwa hiyo nikawa naenda pale nafanya mazoezi nini. Ila mimi nilikuwa mtu ambaye nilipofika, kwa sababu mimi nimefika pale comedy pale hawazifanyi. Sawa. Kwa hiyo nikakutana na mazingira ya kushoot, ya kufanya serious sana. Kwa hiyo nikasema serious mimi naweza fresh, ngoja tu niendelee kujikomaza kwenye serious. Kwa hiyo comedy nikafanyaje?
Ukaacha na
Nikaachana nayo, na walikuwa nikipanda pale stage pale nikifanya pale wananiambia wewe noma sana. Kwa hiyo niko na kama wananiambia noma kwenye userious hapa comedy hapa nishachemsha hapa, ngoja nikaze.
nikaza.
Si unaelewa? Kwa hiyo nikakaza, lakini nilikuwa sio mtu ambaye anapenda sana kushuti. Mimi kwa kushuti mimi walikuwa wakienda kushuti mimi najisingizia kitu chochote kile.
Lakini ni msanii.
Lakini yeye ni muigizaji. Yaani mimi nilikuwa najiona bado.
Tofauti tofauti. Ah, bado.
Nilikuwa najiona bado. Mimi
Sasa Mtwara ulikuwa unafanyaje na huku unafanyaje?
sasa kuna utofauti unajua. Unajua mimi ni mtu ambaye nina akili sana. Yaani naelewa nini ninachokifanya. Mimi naishi kwa malengo, kwa target. Nilivyotoka Mtwara nikaja huku. Sasa kuna utofauti mkubwa niliuona. Yaani nikajua kabisa mimi nimeuzwa.
Yaani uko sehemu sahihi.
Huku ni sehemu sahihi, lakini unatakiwa ujipange zaidi.
Ah, ulikuwa bado.
Si unaelewa? Ujifunze zaidi. Sawa, yani kipaji hakitoshi bila kujiongezea maarifa zaidi. Kwa hiyo mimi nikawa najifunza zaidi, na uzuri pale kulikuwa na walimu wazuri. Si unaelewa? Kwa kina Getegete, mwalimu wetu alikuwa anaitwa Getegete pale, kina Kinyento walikuwa wanatusimamia watu wana tunani. Lakini mimi nilikuwa mtu ambaye napambana, ninatafuta huku na kule. Kwa hiyo katika kuwasoaso, mamangu mdogo naye akaona huyu jaa huyu. Sawa, ikawa kelele sasa, sijui hivi na hivi na hivi.
Hataki anachokifanya.
Amna swali kwamba yani sasa nitafute kitu kiwe kinanipatia mazingira fulani, mimi mkubwa sasa kipindi kile, si unaelewa.
Kwa unaelekeza sanaa na kuingizia kitu.
Mimi naendekeza sanaa. Alafu sijui unaelewa, ni ngumu mtu kumuelewesha akakuelewa kwa haraka haraka, ni ngumu mno. Si unaelewa. Kwa hiyo wewe sasa unatakiwa upambane, kwa sababu kuna sauti ipo moyoni tunaita inner voice inakuambia unatakiwa upambane. Mimi mbona naenda kutusua?
Itagharimu, itanichukua muda. Kwa hiyo nikaenda na mimi kuna muda nikaona mbona kama kweli ndo kuna Mbande kule, kuna sehemu kuna watu walikuwa wanafanya mazoezi panaitwa Siwado, chuo kinaitwa Siwado. Sasa yule mwenye chuo anaitwa Bruno akatoa ofa ya waigizaji wachukue kozi yoyote pale. Sawa, ili maisha yao yafanyaje? Yaende. Kwa hiyo mimi nikawaza nikasema hii mbona kama fursa. Kwa hiyo nikawaacha kule wakina Gota, nikaandika barua mimi pale nikapeleka kwa Bruno, ikapita, sawa. Kwa hiyo nikaingia sasa kwenye masuala ya elimu. Sasa mwamba mimi nikajiingiza kwenye mambo ya wanasheria. Nilisomea wiki nikaona
Yaani umeachana na sanaa za kozi wanasheria.
kula leki. Nikaona uongo. Sawa, nikafikiria. Sasa nikaona ualimu wa chekechea unakupa muda wewe wa kufanya sanaa. Sawa. Kipindi kile ulikuwa unafundisha wewe saa 5 saa 6 umeingia mtaani.
Saa 5.
Kwa hiyo nikaona hii ndo inanifaa. Sheria ilikuwa noma. Kuna zoezi
Sheria maana yake kutoka mwanasheria lawyer.
nisomee sheria. So unajua ukisomea sheria kuna details, unakutana na matukio. Sasa yale matukio yale mimi nitaka niwe nachukua na aweka kwenye movies.
Wewe uliwaza mbali.
Sana. Sio, unanielewa? Sasa katika kusoma ilikuwa tumesoma ile wiki mzima wame introduction nini mambo ya nani yale, tumesoma mambo ya PDS development studies nini nini. Kuna zoezi likaja yani kama kamtihani fulani hivi. Hii ndo kesi ya kwanza unaenda kusuluhisha. Mjomba uongo. Nikakacha nikamwambia mkuu, hapana, mimi ngoja nirudi kwenye ualimu. Kweli bwana, kwenda kwenye ualimu kule ikawa unyama sana. Ikawa unyama sana. Mbande mimi nilikuwa mwalimu mmoja maarufu sana. Yaani ulikuwa ukifika pale ukiuliza Teacher Nasri wapi? Unachukuliwa unapelekwa. Kwa hiyo nikaenda nikaacha kabisa, nilistop kabisa kufanya mambo ya sanaa. Kama miaka miwili hivi.
Kwa nini
Ina maana 2014 mpaka 2015 mimi nikawa nadili ualimu. 2016 nikarudi tena sasa kwenye sanaa.
ya sanaa.
Sawa. Nakumbuka kuna movie tulienda kushuti Kimbiji, tamthilia inaitwa Lucifer. Yao wakina Gota, wakina Kinyento, sawa. Lakini tu mambo tu yalitokea tokea, ile kazi bahati mbaya haikutoka.
Haikutoka.
Sawa. Kwa hiyo ikaenda basi mimi nikaendelea na ualimu sanaa, ualimu.
Lakini ni walimu wa nasari.
Walimu wa nasari. Mimi ni mwalimu wa chekechea.
By professional maana yake.
Nimesomea mwaka mzima. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mtoto yani mimi namjua A to Z. Yeah.
Hujawahi kujilaumu kwa kuwa na taaluma hiyo?
Hapana, siwezi kulaumu. Unajua kila kitu ni mipango ya Mungu. Sawa, Mungu unavyopambana anajaribu kukupitisha huku, kupitisha kule, hivyo.
Walau mama mdogo sasa akakubali sasa, maana utakuwa kuna kitu utakuwa unaingiza hapa.
Mama mdogo alikuwa fresh kwa sababu ilikuwa beef kubwa mimi na mamangu mdogo nakumbuka. Yani ilikuwa utata mpaka nakumbuka mimi nilitoka kwake ba. Kwa sababu yeye alienda kipindi mimi na fight ilikuwa sijawaambia pale home kwa sababu ilikuwa mgogoro kidogo. Mimi sipendagi makelele. Basi. Kwa ilikuwa inaiwa vigumu nimwambie nimkalishe chini, mama mdogo mimi naenda kusomea ualimu si hivi na hivi na hivi. Na kule ilikuwa kama offer, tulipewa tu offer tu. Sawa, kwa sababu kile chuo kinasaidia vijana. Sawa, basi kwenda mimi nikahama pale kwake pale, mimi nikawa nalala darasani. Yaani maisha yangu mimi naamka darasani, ila wazazi walikuwa hawajui.
Kwa maana una nyumbani umeondoka.
Toka home, kwa hiyo nalala darasani. Yaani asubuhi ile saa 11 ikifika mimi naamka pap, nakunja godoro langu naliweka store, sawa. Na chukua nguo zangu nishazinyoosha hapo fresh, nakula tai yangu, nimetulia pale najifanya nasubiria wanafunzi. Kwa hiyo walikuwa hawajui huyu analala wapi hivi na hivi, maisha yakawa yanaendelea.
Mwisho kulala kwanza kuamka.
Kwa hiyo ikaenda mpaka nikapata pesa, nikachukua chumba hivyo maisha yakaendelea.
Bado ukawa unafanya ualimu na sanaa.
Nikawa nafanya ualimu na sanaa, fanya ualimu na sanaa. Sasa kuna teacher mwenzangu mmoja hivi anaitwa Teacher Amimu. Sawa. Na huyo jina lake lingine almaarufu kama anajiita, ni shabiki sana wa Alikiba, anajiita Amimu Kiba. Yeye kuna siku alikuja nyumbani. Sawa, ilikuwa usiku. Tulikuwa tumekaa hivi, nilikuwa nafua. Sawa, kwa alikuja tu kunitembelea, maana yeye alikuwa amefungua shule sehemu nyingine, mimi na shule sehemu nyingine. Kwa hiyo nikamtembelee mwanangu. Kwa amekuja pale akaniambia, da mwanangu, kuna kitu wewe unakifanya unajua kama kibaya hivi au mimi sioni kama kiko sawa kwako. Nikamwambia kitu kipi? Nikamwambia da unajua wewe Hivi unavyofundisha hivi afu unaigiza hivi, unajua mshika mawili moja umponyoka. Yaani wewe amua. Sawa. Yaani kama unataka kuwa mwalimu, kuwa mwalimu. Kama unataka kuigiza, nenda kaigize. Sawa. Lakini wewe kuni kuigiza wewe. Wewe kuni kuigiza wewe noma. Yaani wewe ukikomaa kuni kuigiza, mimi niko hapa nakwambia hii utanikumbuka. Ona tu.
Kumbuka una sifa ya mtu akikusifia kitu unakubali.
Hadi kuni kuigiza, bwana mimi kuigiza yani imeanza toka muda huko. Sawa. Kwa hiyo ile kitu kuigiza ipo moyoni.
Ndio moyoni.
Kwa hiyo nikiigiza hivi, nilikuwa nikiigiza hivi, mimi ni mnoma sana kwenye stage. Kuni kuigiza stage hivi? Ni mnoma sana. Kwa sababu ilikuwa huko mazoezi hayo niliyofanya hayo tulikuwa tunafanya stage hivi. Kwa hiyo ni mnoma yani najua na nishie kupanda kwenye matamasha makubwa makubwa ya kufanya stage play. Kwa hiyo najua yani mimi ni mnoma sana huko nakwambia. Yani huko unafanya vizuri kuliko hata kwenye screen. Yani mimi mwenyewe yani mimi na feel sana kuigiza kwenye stage kuliko kwenye screen.
Kwenye stage ndio kama zile stand up.
Stage play hizo. Yani live pale hakuna action, hakuna cut, hakuna nini. Ukiingia unatakiwa uonyeshe mlichokiandaa.
Mwisho wa siku ukafanya maamuzi kuingia kwenye sanaa sasa.
Sasa ikawa inanitafuna ile kitu ile.
Niende wapi?
Huyu mbona kama anaongea ukweli, na kweli ilikuwa natafuta hela huku napata 500,000 naweka kwenye movie. Okay. Hamna kinachopatikana. Kakaa nikaona hapa huyu kaongea kweli. Kwa hiyo sasa nafanyaje? Sitaki kuiacha hii pap taratibu taratibu. Kweli bwana, Mungu si Asumani, kwenda kwenda, kwa sababu kipindi ananiambia hivyo ndo nimekutana na ndugu yangu ambaye niko naye sasa hivi anaitwa Bwana Nzoli. Yeye ndo alinishauri, bwana wewe una kitu, tufanye hizi content za YouTube. Sawa. Kwa hiyo mimi niko naye tukawa tunapambana hivyo hivyo, japokuwa kipindi hicho vitu ndo vinagoma viendi.
Hiyo ni mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2021 hiyo.
21.
2021 papa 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 ndo nakuja nakutana na Mr. Kani 2021 hiyo hiyo, yule Muhindi.
Mwarabu yule.
Mr. Kani ananichukua ananipeleka kwa Baba Asma. Yaani aliniambia nisindikize. Mimi nikamsindikiza. Sasa kumsindikiza Baba Asma akauliza, huyu jamaa kwani anaigiza? Akamwambia yeye anaigiza fresh tu. So anaigiza huyo noma. Tunaelewa. Baba Asma aka nani pale akaniambia basi nitamuita huyu tuje kufanya. Kweli bwana. Kuna siku nakumbuka mimi nimetoka shuleni kufundisha, bado hapo sijaacha nani, nimetoka shuleni kufundisha, nimerudi, nimetulia zangu, nakuta missed call ya Baba Asma. Nampigia na baadaye, unaweza ukawahi Tabata mwanangu, mbande tu Tabata. Hiyo ilikuwa saa ngapi unajua hiyo? Saa 9 hiyo na kama dakika 20 hivi na hivi. Yeah. Mimi nikamwambia haina noma, mimi nikachukua boda nikawahi kwenda pale. Nakumbuka kulikuwa na mwigizaji wake anaitwa Chacha. Kamkuta pale na yule Mwajuma Komwe. Kipindi kwa wanaingana naye na mwanae Asma. Mimi nilikuwa na sinizo mbili tu. Mwanzo ya mwanzo na ya mwisho. Kwa hiyo mimi nikachapa zile sini mbili nimemaliza. Sawa. Sasa ikawa issue kwa Chacha, kwa kile alichopewa kile ikawa ni ngumu kwake kukideliver. Mimi nikamwambia bana, ngoja tusaidiane hapa. Sawa. Hebu mimi nikae sehemu hii aliyokaa huyu, afu huyu aje huku. Da, Baba Asma bana. Huku utaweza kweli huku? Da, nikamwambia mjomba.
Ilikuwa ni ngumu sana na kufanyaje ilikuwa? Kipi ambacho kilimshinda Chacha ilikuwa ni kufanya nini?
Ilikuwa story kidogo, muda kidogo. Lakini kuna kitu alikuwa hiyo kuigiza hicho kitu ilikuwa kidogo, alikuwa kama anaingia anatoka, ni haiko hai, sawa. Kwa mimi nikaliona lile tatizo, nika sasa hapa mpaka tuelekezane, huyu content anatakiwa, na nilimwona asha panic basi. Anashatoka kwenye mood. Nikamwambia lete tu hapa chap chap. Nimepewa tu ile, nikaua chap chap. Pa pa pa.
Shoti moja.
Nilikuwa shoti moja pa imeisha. Shoti moja pa imeisha. Kwa hiyo tukaua chap chap yani. Sasa toka pale sasa Baba Asma nikawa nimemloga.
Ikabaki Chacha kurudi kule.
Unaelewa? Basi akawa ananiita hivyo hivyo, naua. Akasema kuna siku ndo nikakaa naye akaniambia, mimi wewe una kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sitaki nikusumbue na mimi wala sitaki nijisumbue kwako wewe. Nenda. Sawa, mimi ngoja nipambane nitafute hela. Sawa, ili ukija wewe ukute mazingira mazuri. Yaani wewe sio msanii wa kuchukulia poa poa. Kwa hiyo nitakupigia simu wakati wowote na muda wowote.
Nikiwa nipo kamili.
Tuje tupige kazi. Kaambia haina noma mkuu. Basi ni kweli nikarudi zangu mtaani.
Nikawa naendelea kufundisha huku na shoot na mwanangu huyo anaitwa Nzoli. Sasa tunatafuta wasanii tunashoot nao hivyo. Basi ikaenda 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 mpaka mimi nakutana na sasa sisi tulikuwa hatuna wasanii. Katika kutafuta, katika kuhangaika hangaika nikapata kundi la Machupa. Kundi la Machupa ndo kuna Manyanya, kuna Vai, kuna Butua.
Machupa nazungumza director Machupa kwenye Kombolela.
Chupa ya Kombolela. Sawa, alikuwa na kundi lake pale Tandika pale.
Sasa Sokoine pale.
Mitaa ile pale. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kufanya mazoezi pale. Sasa wao hawakujua target yangu. Mimi nilikuwa nataka wasanii. Kwa hiyo huwezi tu kwenda from nowhere tu, si unajua mambo ya makundi. Sawa. Lazima uende pale watu wakuzoezoee, wazoeane nao, alafu baadaye ukiwapa idea ya kitu fulani mtu anakuwa rahisi kukuelewa. Kwa hiyo mimi nikaenda pale mpaka nikajiunga nikawa mwanachama wa lile kundi. Si unaelewa? Kwa hiyo nikaenda nikazoea. Sasa kipindi nazoea sasa mpaka Machupa anaenda ananiachia darasa. Sawa, mimi nafundisha. Baba Asma akanipigia simu. Bwana, sasa inatakiwa tufanyaje?
Kwenye kazi.
Tuanze kufanya kazi. Sawa. Kipindi hicho mimi naye nishamwambia Butua, kwa sababu Butua ndo alikuwa mwenyekiti wa kikundi.
Kwa nani, kwa
Kwa Machupa, bwana, mimi na sisi ofisini pale tuna kamera, tuna mashine. Sawa. Tunaweza kuandaa content. Sawa, nyie mkaposti na sisi tukafanyaje? Tukaposti. Sawa. Kwa hiyo tushirikiane kwenye hilo. Sawa, mimi kama mjumbe tu, vijana sisi tuna, kwa sababu maana yake nini sasa tunafanya mazoezi? Tusubirie mpaka mama nani kuitwa? Kweli bwana, wale wazo leo wakalipokea, wakamshirikisha Machupa, Machupa naye akakubali. Kwa hiyo wao wakawa wanakuja Yombo huko ambako mimi nipo. Sawa. Tukawa tunashuti. Mimi kule nishapigiwa simu na Baba Asma. Sawa. Basi akanipigia simu, huku bwana mimi sasa hivi nafanya kazi na nashirikiana na CLAM. Sawa. Kwa hiyo ukija njoo uwe sana. Tumkalishe huyu kijana akuone kwamba wewe noma. Kaambia wewe mtoto mbona asumbui. Sawa. Kipindi hicho mimi simjui CLAM kiivo yani. Sawa. Ila tu nilikuwa naona tu content zake. Basi bwana, kweli kwenda ndo nakutana na CLAM kipindi hicho ana bleach zake zile. Sawa. Kwenda siku ya kwanza mimi nafika siku ya kwanza. Yaani siku ya kwanza ilichukua masaa mawili mimi na CLAM tushazoeana. Yaani damu zetu tu zili match. Sawa. Mpaka anamwambia baba Asma, da huyu mjomba huyu, huyu uliotuletea huyu, huyu bwana mchangamfu bwana huyu. Si unaelewa? Wakati mara kwanza nimeenda mkimya. Ile lisali moja ile sijazoea mazingira, kumbe nasoma.
Nasoma.
Basi walivyoingia kwenye mfumo. Nding, basi bondi yetu ikawa. Mimi naenda mara ya kwanza na shoot content ya CLAM. CLAM kapandisha tu ile pale, siku ya pili yake anakuja na bwana kucheki comment zako hizi.
Watu wanakubali.
Watu wanakubali kazi. Si unaelewa? Baba Asma anambia, mimi sijataka kuna nini ndugu yangu, siongei sana. Hapo nimemleta mtu, si unaelewa?
Mimi nimemleta mtu.
Basi kwa hiyo tukawa kiukweli kipindi kile tulikuwa tunaishi kwa upendo sana. Sawa, kwa upendo mno. Tulikuwa tunapendana sana. Baba Asma, Kicheche, yani timu nzima, Kimu kipindi kile, CLAM mwenyewe, hivyo tulikuwa tunaheshimiana sana. Yani ilikuwa kuna unity fulani hivi, yani kama Mungu alikusudia kwamba hawa watu wakutane, alafu watengeneza bondi fulani, alafu kuna njia fulani mimi naitengeneza.
Watengeneze bondi fulani.
Sawa, na kweli kufanya fanya pale maisha ndo hivyo mpaka ikaenda. Kuna siku sasa ndo tunashuti, ndo sasa linakotokea jina la BHAILAM sasa. Tunashuti, kipindi kile alikuwa ananiita tu Anko Mashati, Anko Mashati. Nilikuwa napenda kuvaa mashati makubwa makubwa, na mimi walikuwa wananiweka character ya nani, ya mjomba, baba, faza faza hivi. Si unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa kwa sababu mimi anaweka huko, kuja ninunue mashati makubwa makubwa, sawa, na makoti. Kwa alikuwa anaenda Anko Mashati. Sasa CLAM akasema, hii jina yeye halijakaa sawa bwana. Ndio mtu ndo Anko Mashati.
Haipendezi.
Ipendezi bwana. Wewe inabidi tukutafutie jina. Sawa, tafuta majina pale, mimi natoa majina pale ambayo kila nikiweka hapana, hilo hapana.
Kila nikiweka hapana.
Baba Asma. Baba Asma kitu chako mpaka akikubali mjomba.
Peleka.
Yule baba yule. Yule baba noma bwana. Mimi kuna story nilikuwa namtumiaga naamka asubuhi, mvoice anakutana na story. Ananiambia, hii sawa lakini YouTube hii uongo.
Hapo mwanzo mlipatia tabu.
Wewe umejipinda na sana, nikimpelekea bosi tuna shoot fresh. Anakataa.
Mpo kwa Clam kule kwa Machupa mliachana vipi pale? Au
Kule kwa Machupa sasa wao walikuwa wanaendelea kushuti na ndugu yangu Lenzoli. Sawa. Kwa hiyo mimi nikawa na shoot kwa Baba Asma. Nikawa kwa Baba Asma kule nikaomba Jumamosi, na ilikuwa Jumamosi na Jumapili. Tulikuwa tukipumzika kule, mimi nakuja na shoot sasa za ofisini. Kwa hiyo nilikuwa najiumiza tu mwenyewe. Kwa hiyo nikija na mimi naua content za wiki nzima. Sawa, nikimaliza mimi
walimu bado tunapiga hapo.
walimu sasa nakumbuka Baba Asma akanambia mjomba, kwa sababu ilikuwa simu kule shuleni siliwaacha walimu, kwa simu zilikuwa nyingi sana, nikishuti nakuta msidikolo, afu sasa ikawa kama inanikata.
Ndio mashati. Kata.
Akanambia fanya maamuzi, hivyo vitu hivyo vitakuchanganya. Kwa hiyo nikakaa nikawaza, kweli bwana, sikukurupuka, nikaa basi siku hiyo amenipigia tu simu yule mwalimu alikuwa anadai mshahara wake. Sawa. Sasa nikamwambia kwani si wazazi hawajalipa? Hawajalipa, sasa mimi si hivi na hivi na hivi na hivi. Basi mimi kidogo kama imenikata. Kwa sababu wewe kama mwalimu unatakiwa usimamie hilo, watoe wewe upate chako.
Wazazi watoe.
Sawa. Na mahesabu tu yalikuwa yako sawa. Kwa hiyo mimi nikampigia ustazi simu nikamwambia bwana, mimi hivyo vitu hivyo chukueni, kwa sababu shule yangu mimi ilikuwa msikitini. Chukueni hivyo vitu hivyo natoa kama sadaka. Sawa. Ila mimi shule basi. Sawa sawa basi nikaachana naye. Kwa hiyo nikawa nakomaa na tasnia mpaka kufikia hapa.
Ushawahi kujilaumu kwa nini umequit sana walimu?
Mimi maisha yangu bwana sijawahi kujilaumu kwa jambo lolote lile. Kwa sababu mpaka kufikia hapa naelewa ni makusudio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sijawahi kulaumu. Sijawahi kulaumu eti niseme tu kwa nini nilitoka Mtwara nikaja huku Dar? Kwa nini nikawa mwalimu nikaacha walimu nikawa mwigizaji? Sijawahi kulaumu. Sijawahi.
Kazi ipi ambayo ndo imekupeleka sasa ukaenda ilivyotoka ikata walau ndo dunia imekujua,
Sana sana ilikuwa Malaya Ndoige. Malaya Ndoige ili basti.
ambayo kwa Baba Asma huko?
Kwa basi mambo. Yaani Malaya Ndoige noma. Alafu ilikuwa tunapiga story tu. Yaani siku tulikuwa hatuna story ya kushuti. Tupo tunapiga story kwa Baba Asma, mama, hebu simulia kisa chako cha mapenzi kilichokuumiza sana.
Hapo ndo mashuti hapo.
Tupo tu tunapiga story. Na nikaambia nikasimulia kisa changu. Da mwanangu da. Hiyo story yako kama movie tunaweza tukaishoot hiyo. Hiyo noma hiyo. Nikaambia unyama. Lakini mimi bwana kuna story yako hapo hapo. Kuna mwanangu mmoja hivi tulikuwa tunasoma naye shuleni. Kwa maana kuna binti alikuwa anamkubali sana kiasi kwamba ilikuwa bibia ana cheat. Sawa. Wana wakienda kumwambia mwana, mwana anaenda kumwambia nimwambia hivi na hivi.
Nimeambiwa hivi.
Kwa hiyo yule mwanamke sasa anambia nani kakwambia, anamchukua anaenda kumuuliza. Kwa hiyo nikamwambia mjomba, achana na story yangu hiyo.
Tuendelee hiyo.
Ndo tukaanza kutunga hapo hapo bwana.
Hapo tuongezee hivi tuongezee.
Hapo hapo hivi tuongeze hiki tuchukue hichi. Sasa binti wa kushuti.
Kumchezesha huyo binti.
Ndio ikawa mtihani sasa.
Na vibe. Ah, vibe.
Vai bado hapo, Vai hapo ndo tunamsumbua. Vai tumemsumbua yule, katuhangaisha yule binti. Kwa sababu yeye alikuwa amini mambo ya YouTube.
Ah, wao kwenye TV zile.
TV. Kipindi yuko Vai yuko kwa Machupa, kumbuka. Machupa ametoka ku direct series kubwa nini Mama Kimbo, Kombolela. Sio unaelewa? Kwa hiyo anakuelewa vipi YouTube? Mimi naweza nikatoboa na YouTube. Sio unaelewa?
Sasa ile silikuwa ni kuvunja kundi la watu ile au ni kufanya kazi kuna huku mlikuwa mumtengeneze vaya apige kuna huku?
Sasa unajua vitu vingine hakuna cha kuvunja kundi la watu. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Sawa. Hata hawa ma YouTuber wenzangu kuna slogan fulani hivi wanatumia inayo. Sometimes mimi naona jau sana. Mimi sina limitation na msanii wangu. Yaani nianze kumcommand hakuna kushuti sehemu nyingine. Hicho kitu ni kibaya sana tunakifanya. Kibaya mno. Japokuwa kuna asilimia fulani hivi kinaweza kikawa kizuri kutokana na unajua unavyoshuku kwamba huyu anaweza akaondoka. Sawa. Automatically wewe uko sawa, hauko sawa na huyo mtu. Kwa nini umuhisi kwamba huyu anaondoka?
Kama kuna vitu ambavyo haumridhishi labda au hutaki aende.
Sio unanielewa hivi. Sio unanielewa. Na kwa nini hutaki mtu apige hatua afanikiwe?
Mtu anawaza amekupa kila kitu, amekuinua, mwisho wa siku uondoke, matunda yake
Hamna chakula kitu kwa kuinua, mmeinuana bwana.
wewe umepata nini?
Kuna maisha sisi tunayoishi sasa hivi, sisi wa tasnia tuko kwenye maisha ya win-win situation.
Upata mimi bado.
Sijui unanielewa? Ila bado hatujafikia ya kusema tuanze kukomandiana. Sijui, lakini taratibu za mtu. Lakini mimi sinaga hizo taratibu kwa sababu mimi naielewa meaning of film. Sawa, mimi naelewa nini maana ya muigizaji. Sawa, hata wenzetu huko ukiangalia wasanii wa Hollywood ni wale wale. Ila tu kinachotofautiana ni makampuni tu na kazi. Kukaitwa kazi hii, ameambiwa nyoe hivi, anaenda anaua, maisha yanaendelea. Vilaki mbili, vilaki tatu tunavyopeana, vilaki nne, sawa, haviwezi kusurvive kwenye maisha yetu. Sisi maisha yetu yamekaa kwenye uthamani sana. Ndio ile tunaita ublandi. Si unaelewa? Ndio maana maisha yetu yanakuwa magumu mno kwa sababu ya hicho kitu. Shabiki anavyomshabikia mtu, shabiki anakuwa anatamani aone yule mtu anafanyaje, anafanikiwa, huyu ni msanii wangu ni mkubwa. Na ni iko hivyo, sisi wasanii hatutaki kuzura zura, hatutaki kuonekana onekana, kwa sababu ukionekana onekana unaua ile value yako. Sio, utaelewa. Lakini sasa tasnia yetu bado haijawa strong kwenye masuala ya malipo,
Ajitosheleze.
haijitoshelezi, sijui kutokana labda na yani sijui yani, lakini bado yani ndo kidogo sasa hivi naona kidogo ina kizi aje, lakini bado sio kivile.
BHAILAM ni muumini wa kuwa na mkataba na watu, whether ni wewe kuwa na mkataba na mtu unafanya naye kazi ama wewe kuwa mkataba na wasanii wako.
Mimi sina mkataba na msanii wa aina yoyote.
Na wewe una mkataba na mtu yote.
Na mimi sina mkataba na mtu wa aina yoyote.
Tunakubaliana sini ngapi na nipaje imeisha.
Yeah, nikogo hivyo. Yeah.
Na hii na haikumizi wala haina umuhimu wa hiko kitu.
Hamna, hainiumizi. Au muhimu upo, sawa, lakini bado haikizi haja. Kwa hiyo mimi nikishaona kizi haja, mkataba wa nini? Tutakuja kuumizana tu hapo.
Nimekuuliza hilo swali kwa sababu nowadays kumekuwa na kuvunjika vunjika kwenye haya makundi yenu ya sanaa. Mwisho wa siku mtu akimuuliza, oh, mkataba wetu ni hatuna mkataba na nilipa 100,000 sini zote. Kuna mtu alifanya movie imeenda, mwisho wa siku movie mzima nilipo 100,000 tu hiyo. Sasa nikatamani wewe nikuulize kwamba kule ulipo na wewe ndugu yangu, sio mwisho wa siku utakuja kusikia maneno bwana, oh, movie yote imeenda mimi nimepewa 500,000 tu. Upo salama?
Mimi ni muumini wa ukweli na uwazi. Si unaelewa? Mimi wasanii ambao nafanya nao kazi, namuita namuelekeza hali halisi kwamba bwana, mimi nina hichi hapa. Sawa. Tunaweza kushuti? Tunaweza. Tunakuja tunafanyaje? Tunashuti. Sasa wewe ukilalamika wewe ni mbaya sasa. Wewe ndo javu. Ndio maana unikute mimi wasanii wangu wanalalamika. Ushawahi kumuona msanii wangu mimi wanalalamika lalamika? Msanii labda mfano kama tufanye wasanii ambao nimeaso nao, nimetoboa nao, tunafanya kazi, kuna Naomi. Sawa. Naomi kapata ndoa. Sawa. Alikuwa mjamzito, kwa hiyo akawa kwenye nini? Kwenye uuguzi wa nini, analea, si unaelewa? Ni yeye sasa kurudi kuendelea na kazi ama kuendelea na ndoa, si umeiona lakini tulikuwa tunaishi vizuri tu, hamna tatizo la aina yoyote. Sawa. Kuna msanii mwingine anaitwa Lecho. Sawa. Lecho yuko anashuti na vijana wale wakina Omoki sijui. Sawa, na ana sinema zingine anafanyaje? Anashuti. Mimi simkatazi mtu kwenda kufanya kazi sehemu nyingine kwa sababu najua ndo riziki yake. Sawa. Kwa hiyo anaenda kufanyaje? Kupiga kazi. Kuna binti mmoja anashuti kwenye Big Boss anaitwa Mariam, kisa hivi anaitwa Chi, si unaelewa. Yupo kule kwa CLAM. CLAM alinipigia simu anamhitaji, yuko anapiga kazi. Si unaelewa. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Simba. Sawa. Yupo niko naye, anafanya kazi sehemu nyingine lakini niko naye tunaendelea kufanyaje? Kupiga kazi. Ndo tasnia, ndo sanaa inahitaji haya mambo. Kwanza mimi sina hela ya kusema eti tuanze kukubana na banana, tuanze kushikana sijui hakuna kushuti sehemu nyingine, na hela ya kukupa wewe hiyo ambao wanakuambia huko wanakupigia simu tunakupa 300,000 sini 8 sini 10 sina. Si unaelewa? Maisha yenyewe haya hivyo hivyo, ambati ambati ungalobo, tunashuti, tuna maisha yanaendelea.
BHAILAM mtu akikutazama na kuona ni mtu fulani hivi ambaye kama hueleweki ama usomeki. Tumekuona vile unavyocheza kwenye Big Boss, ni faza si faza, mtu mzima si mtu mzima, lakini kuja kwenye clip zako mwenyewe sometimes unafanya clip hadi mimi nasema ah, usibisho, yani mtu akuwekeje, yani BHAILAM amsome vipi sasa?
BHAILAM Mwamsobe tu ni mwigizaji ambaye anabadilika, anaweza kucheza uhusika wa aina wowote ukimpatia. Nikogo hivyo. Bisi ni mwigizaji. Mwigizaji ni kazi ya kuchukua, ni mwizi wa uhusika wa mtu fulani au tabia ya mtu fulani, sehemu fulani, historia fulani, anaovaa ili kudeliver ile historia ya yule mtu ili kuelimisha jamii.
Karakta ipi ambayo huwezi kuvaa?
Karakta ya kulefti. Siwezi.
Kwa ndugu yako ni vipi?
Ndugu yangu gani?
Kuna Big Boss hamna mtu design hiyo? Sure.
Hamna mtu anayeshoot hivyo ni Big Boss. Na
Makata matajiri wale hamna mtu mmoja ambaye amembandikiza design hiyo.
hamna. Oh, sisi tunashindwa kutofautisha kati ya kuigiza hivyo na swaga.
Kumbe zile ni swaga.
Zile ni swaga tu, swags. Lakini hamna hicho kitu. Nyinyi ndo mnaelewa vibaya nyinyi. Nyinyi ndo mnaelewa vibaya. Yule nani anyway.
Anyway.
Yule anyway ni swaga.
Swaga zile.
Wewe hujakutana na vijana ume.
Basi tuko movie kashaiharibu.
Wewe hujakutana na wanaume wana swaga za hivyo afu watu strong. Sio, unaelewa? Ni swaga. Anyway.
Wewe unaweza kuvaa zile swaga.
Mfano kuna ngoja kwanza, kuna Asumani Kibaka, kuna mwamba Bisho anatumia jina la Divoice, si unanielewa? Tulimpa jina la Divoice kwa sababu mrefu, sawa. Ni Bisho. Watu wengi wakawa na comment hivyo hivi sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mule yeye ndo anagonganisha wanawake. Yaani karakta yake iko hivyo. Si unanielewa? Ndio hivyo.
Wewe unaweza kucheza ile. Anyway, unaweza kucheza ile.
Ile si swaga fresh tu tunaua.
Comment ukitazamaga zile ziko fresh hazina shida.
Comment zipi?
Za kumzungumzia mshikaji.
Mimi sijaziona hizo. Sijakutana nazo.
Sawa, tusiingie sana kwenye Big Boss, tumalizane na huku kwanza. Jina la BHAILAM jinsi ambavyo zilivyo tulitarajia tulione kwenye kazi kubwa kubwa hizi za kwenye TV. Kuna matamthilia ambayo nikitazama lazima ukae, lakini hatukuoni huko, bado uko YouTube. Michongo haiji, wafiki bei, tunakataa ama tafsiri yake nini?
Hamna, tunapata hiyo michongo sawa. Lakini sometimes inakuwa, unajua tamthilia hizo mnaanza kushuti demo ndio zinapelekwa huko. Kwa hiyo demo zile sometimes sijui ndio zinakataliwa, sijui ndio nini sijui. Ila tu huenda labda sina bahati nako kule.
Ushawahi kushoot demo ngapi?
Nishawahi kushuti demo ya Chuchuansi, tushawahi kushuti. Sawa, lakini haikupita, sijui pale Azam sijui ilikuwaje.
Hadi leo haijarushwa maana.
Hadi leo jana ni. Sawa, tulifanya mwaka jana nakumbuka tulishuti. Yeah. Kuna demo nyingine nao sijui wale majamaa lakini walikuwa wananiambia wanapeleka Azam TV. Sawa. Kuna short film nisha shuti, kuna mwamba mmoja anaitwa Kelvin Kagambo. Fundi sana wa mambo hayo ya short films. Sawa. Nimefanya naye nafikiri mwakani inaweza ikatoka. Kwa hiyo sio kwamba hatufanyi za huko. Tunafanya na milango iko wazi. Tunakaa mezani, tunaelewana, tunashoot. Wala mimi sikatai kazi.
Maana kuna muda nikitazama zile kwenye zile Kombolela, kwenye zile Noma, kwenye nini, hapa sinaona kabisa nafasi ya BHAILAM ipo hapa.
Kombolela sasa sijajua Machupa. Machupa mwalimu wangu, director wangu. Unioni kweli Machupa? Sijajua. Hebu niiteni kwanza huko tunyoshane kwanza. Alafu kuna kijana mmoja anajiita Nawanda. Kijana yule bwana.
Noma hiyo sasa, hiyo zungumzia noma hiyo.
Kijana yule bwana yule mimi ndugu yangu sana yule. Kijana na mwana anatamba sana mtandaoni.
Mji kaweza.
Haja uweza mji kaweza wapi bwana? Haja uweza. Kwa hiyo waniite huko kwenye noma huko nikutane na yule kijana nimnyoshe.
Mbona kama mtu wa pili naona unamtamani Nawanda. Hivi Nawanda mtu wa pili ndiye jana nimezungumza na ndugu yenu.
Namtamani na watu wengi. Mimi simtamani, sawa, ila tu nataka nimnyooshe. Simtamani, nataka tu nimuonyeshe kwamba kijana tumetoka wote Mtwara, sawa, tumesoma. Moja mimi nimesoma naye shule moja. Kitu kuigiza mimi ndo nilimwambia aigize.
Wewe unamwambia Nawanda aigize.
Yaani kitu kuigiza imetoka mimi. Kwa hiyo mimi Nawanda ni babake. Kuna mambo ya sanaa.
Kwani inawezekana kwa mtoto akawa mzuri kuliko baba?
Nawanda kwanza so noma kama mimi. We, mi noma.
Oh, hii yake kama ilivyo. Nawanda?
Nawanda? Wewe. Nawanda kama yani sijui Nawanda we mi noma. Nawanda unifanisha na mimi tena.
Lakini noma si unaitazama?
Anafanya vizuri kijana. Anafanya vizuri. Anajitahidi.
Sini ya mwisho nakumbuka kwenye hii hapa episode ya mwisho mkewe alimwambia ile kwamba naomba talaka yangu. Alionyesha action kama tatu hivi ambavyo labda sisi wengine hatujui sana.
Anikopi sana.
Alikasirika
Anikopi sana.
Nawanda na kukopi.
Anakopi sana yule kijana. Da. Naona kabisa huyo jana anachukua vitu fulani hivi anaviongeza nini, lakini sawa kijana.
Hajaiba daftari kweli.
Kaiba daftari yule. Kaiba daftari. Jana akanipigia simu. Jana alimpigia nani? Alimpigia Nyado. Akawa anaongea na Nyado. Akamwambia niko na BHAILAM hapa. Sasa nikaongea naye, mzee wangu vipi? Nikamwambia mbona muniiti huko tunyoshane? Da, ngoja niongee na nani hapa uje tunyoshane kweli. Si unaelewa? Uzuri sisi tunapenda competition. Tunapenda competition, tunaishi kwenye love, tunapendana. Nawanda mimi ndugu yangu sana, amenisaidia sana na mimi nimemsaidia sana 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 sana. Kwa hiyo tupo hivyo, lakini tunapokuja kwenye swala la ushindani. Ndugu yangu wewe.
Natamani siku nifanye interview na Nawanda afu akuzungumzie hicho ambacho nakizungumza kwamba kweli kaiba daftari, anakubali na yeye, natamani muulize.
Mimi ukitoka hapa nitakupa namba zake. Utawasiliana naye ukamwona mwenyewe sometimes anakili kwamba wewe faza.
Nani nashangaa nini? Yaani kwenye tamthilia ya Noma. Yeye Nawanda anaua.
Sasa
Alafu unamuona hizi yani.
kwanza anavyofanya sasa unaona mimi ningekaa pale. Yaani ingekuwa zaidi.
Aise.
Ila ajitahidi, anafanya vizuri sana. All in all, tuache mambo yote jokes nini. Anafanya vizuri sana. Nawanda ni mwigizaji mzuri sana. Mzuri sana sana sana. Nawanda ana ile kitu kupambana, anapambana yule baba yule. Anajitahidi sana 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 sana. Hilo kuni kupambana nampa kongole zake. Ila kuni kuigiza hapo atulie kidogo.
Hamjawahi kukutana kwenye kazi yote?
Tulishawahi kufanya movie moja hivi. Mimi kipindi hicho unajua mimi sikuwa front sana na kule. Kwa hiyo yule mwenzangu alitangulia kule. Sawa. Kwa hiyo hata tukikutana hivi kupata nafasi, kuna kazi moja tulishawahi kufanyaga. Jamaa yule aliniona mimi kwenye upande wa comedy. Sawa. Na anda akamwambia mjomba, huyo kuni comedy huyo na anafanya lakini sio sana. Huyo kuni serious huyo ni mnoma. Yule baba yule akajituswa akaniweka kwenye uaskari. Aliwanyosha sana. Aliwanyosha sana. Ila movie tu haikufanikiwa kutoka. Ila kuni uaskari kweli aliwanyosha sana. Kwanza mimi ndo hakuna character nazipenda hizo za mind, yani za watu wenye akili nyingi.
Lakini nyingi.
Nazipendaga sana, naangalia sana Wakorea. Wakorea wazungu wazungu naua sana.
Unajua unapitia wapi?
Kwa hiyo jana nilivyoongea naye akanambia kuna uwezekano wa kuja kushuti kwenye tamthilia ile ya Noma. Nikamwambia ni teni nataka sana huko vijana.
Sio watakuingiza wapi pale sio?
Watajua wenyewe. Mimi popote pale.
Hata mlinzi wa getini.
Popote pale nakwambia tunanyoshana. Tunanyoshana safi.
Tuzungumzie Big Boss. Ukitazama Big Boss 2 ama ile ya kwanza tangu mlivyotuacha pale, ile ya kwanza tuje kwenye ya pili. Mliwaza ukubwa huu ndio ambao ungekuja kuwa, kuna namna yote ambayo mmefeli, mlikuwa mna expect kitu kikubwa mmefeli, ama tusemeje?
Tuliwaza ukubwa huu na zaidi ya huu ukubwa ambao tunatarajia kuonyesha kwa jamii. Sawa. Kumbuka Big Boss watu washaenda nchi za nje washashuti. Sawa, hivyo vipande soon vitaanza kuruka. Si unaelewa? Na ukiangalia sasa hivi Bwana Mkango anamlazimisha CLAM aende pale.
Kwa wakubwa akaombe kujiuzulu.
Unaelewa pale, kwa hiyo elewa kodi inaitwa. Kwa hiyo kuna namna pale mwamba anatakiwa aende huko. Sawa.
Ataenda peke yake ndo swali.
Sasa sijajua hapo, endelea kuangalia Big Boss. Kwa hiyo kuna namna tunataka tuonyeshe ukubwa au Bwana CLAM anataka kuonyesha ukubwa wake. Sawa, kwenye hii tasnia. Unajua mashabiki wanapenda Tufanye vitu vikubwa, tufanye vitu vidogo. Yaani shabiki anapenda kumuona BHAILAM anafanya vitu vikubwa, anafanya maendeleo. Ndio siri kubwa ya shabiki.
Kabla sijagusa kwenye karakta yako, CLAM ana nini ambacho wengi hawana? Ama mafanikio ya CLAM unahisi yamechagizwa na nini kwake?
Kujituma. Kujituma. CLAM anajituma sana. Hicho tu. Anajituma, akubali kushindwa. Hicho tu.
Anaonekana mtoto mdogo sasa ndo watu wanapoumiza vichwa hapo, kwa nini mtoto anasumbua design hii?
Sio mtoto mdogo. Yule ni kijana. Kijana ambaye damu kweli inachemka. Alafu amjui tu CLAM hapendagi kuitwa mtoto.
Yaani mimi namuita mtoto kwa kuwalinganisha wengine. Kwa mfano kama tukienda kwa kina Donta, tukienda kwa kina Chado, tukienda kina Baba Asma, yani basi ni kijana mdogo.
Sasa hao sio watoto. Kwa nini mnaita watu? Unajua kitu, unajua watoto mtusi yule unajua.
Dharau sana.
Tusi kubwa.
Bwana tusamee bwana, kama itakuwa imekuchukiza tusamee. Kumradhi, tunaomba radhi.
Yaani mimi hata mimi uniite mtoto. Da, kwa sababu mimi mwenyewe nimefundisha watoto. Watoto ni watu fulani hivi. Kwanza unajua ukifundisha watoto, tafsida ya watoto ni vichaa. Sio unaelewa? Ndio maana huyu akili zake kama za kitoto, dadi kaduka kudharau. Kwa hiyo hivyo ni kijana ambayo sisi ni vijana, kina Chado, kina Donta, kina Kevi, sawa, kuna nani wengine?
Baba Asma.
Kina Baba Asma, kina Manyanya, kina RK, sio unaelewa, ni vijana ambao tumechipukia kwenye huu. Tumeona huku kule kwa wenzetu kule nafasi zimejaa, zimebanwa fulani.
Au zimebanwa fulani.
Kwa hiyo uwanja upi YouTube? Sasa kwa nini tusionyeshe tulichonacho jamani? Je, ndo tunaonyesha hivyo, mashallah Mungu amejalia, amefungua njia mtaani, sisi ndo tunakimbiza. Mimi nikipita mtaani sasa hivi ni star kweli kweli. Kwa hiyo hivyo tunashukuru, tofauti na zamani.
Karakta yako inakusumbua design gani?
Karakta gani?
Ile karakta yako vile kama unacheza kama bosi ama mkubwa wa Freemason.
Hainisumbui chochote kile. Sasa sina, unajua mimi mashabiki wangu bwana nawapenda kitu kimoja. Wananielewa. Wanaelewa yule mwigizaji. Basi hicho tu. Kwa hiyo huwa wananisifia tu. Yaani nabaki tu kupewa sifa. Ah, mwanangu unaua, mwanangu ni nani pale, kuna uchawi. Kwa nini ukuu, basi hivyo tu, sifa zina hivyo tu. Na ndio kitu ambacho mimi napenda na fly, naona nime deliver kitu kizuri. Alafu sasa kuna hiyo character, alafu kuna character ya Asumani Kibaka. Nonoma, yani hivyo vitu viwili hivyo, nonoma. Mtaani mimi sasa hivi nani BHAILAM, jina BHAILAM limekufa kabisa. Mtaani mimi watu wanaita Asumani, nikipita tu Asumani wasikuone.
Unaenjoy kuitwa Osmani?
Ndio nilichokuwa nataka. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Kanistar. Alivyoona Asumani Kibaka ananiambia, "Sasa kwa nini hujatumia jina lako?" Nikamwambia, msanii ana jina.
Lolote lake.
Msanii jina lolote lake. Wewe ushawahi kumuona Shahrukh Khan anaigiza movie na anaitwa Shahrukh Khan?
Ni ngumu.
Au Shahrukh? No. Tutumia tu majina Raj, Vikram Rathore.
Ndo mdau movie hizo ni?
Ndio maana anaigiza kama Shahrukh Khan. Ndio maana nakwambia mimi mtu kama Nawanda yule mtu mdogo mdogo sana. Kwa hiyo nikikutana naye hivi namchukua Shahrukh Khan namchapa pap.
Kuna zile simu tunakuja DM nini kutukana tukana bwana, umezingua pale, unampa mwenzako adhabu kama hizi, kama bosi hazipo zile.
Mimi sijui, yani ndio maana nakwambiaje hivyo vitu mimi havijai, mimi sijui yani kwani wengine vinatokea hivyo? Ah, sawa sijajua sasa kwa nini.
Au wengine kukuhisi labda Freemason kweli.
Na sijui, lakini hajawahi kunikuta. Mimi wananisifia tu. Wow, unyama mwanetu. Hivyo. Kuna watu tu wanazalia tu, wengine ndio hizo tofauti tu za kwamba wanaaminigi tu hivyo kwamba mimi ni mkuu tu, ndo mtu anakucheki tu, lakini mimi naonaga kama ni utani. Basi.
Ile serious na mimi niunge bwana, maisha magumu.
Wewe maisha magumu hizo tunakutana nazo hizo. Lakini sio mara nyingi.
Ile story huwa mnashirikiana kwenye kutunga au kuendeleza ama ni CLAM peke yake?
Anatunga mwenyewe.
Ni story fulani hivi kwanza imekaa kibabe hivi, matukio yake kama vile ni
Mimi mwenyewe sawa. Nakumbuka tarehe ilikuwa sio tarehe 5 sio tarehe 6 ile alituma script. Nilimpigia simu nikampa hongera sana. Kwa sababu ni mwandishi. Kwa hiyo nikiona script imenyooka, hamna sehemu ya kuongeza wala kupunguza, lazima nimpe hongera. Anajitahidi sana bwana CLAM.
huwa mnatumia script.
CLAM ana akili sana.
Huenda ndo cha kitu ambacho kitamfanya afanikiwe zaidi.
Yaani CLAM du, CLAM kuna nini? Kuni kuwaza jambo hivi.
Clam iko vizuri. Wewe angalia filamu kama Snake Boy, wazo lake, Big Boss, Best Friend. Movie nyingi anaweza akakupigia tu simu aka bwana, kuna story fulani hivi kaka hivi. Au unaionaje? Hebu nikusimulia, nakusimulia. Ngombe mwanangu ina kitu. Sio unaelewa. Ni mtu fulani ambaye anawazaga sana nje ya box. Yeah.
Clam ni miongoni mwa watu ambao wana consistency nzuri na hizo kimekaa sawa. Best Friend ukitoa au Snake Boy ukitoa Big Boss, yani ni kila anachokiweka ni chuma.
Kusahihi sana.
Wengine hawawezagi.
Kicheche.
Vijana anatia huruma. Chali. Kongo hapaendeki.
Kicheche da, tunamwonea huruma sana. Unajua tunateseka kwa sababu tulikuwa naye. Tulikuwa naye hivyo. Lakini aendelee tu hivyo hivyo. Wewe one day unajua YouTube haina mwenyewe. Unaweza tukawa tunacheka hapa kesho tukawa baba vipi ulikuwa unacheka? Kaachia shipa huko linakimbiza. Ndio YouTube ilivyo.
Lakini sisi ambao tunatoka mitaani kule kuna maneno mengi ambayo tunasikia kuhusu hawa watu au kuhusu ninyi wasanii. Kuna baadhi ya mtu shia kumsikia akisema kwamba yule bwana hawezi kurudi. Sababu ni kwamba habadiliki. Umeona vile ambavyo alivyokuwa Clam. Yaani kama hivi hapa uko Asuman Kibaka, uko bosi, lakini Kicheche kwanza kofia kila movie hiyo ipo. Afu kila sehemu kama vile wewe unaamini vipi hizi kauli? Inaweza kawa ni kweli Kicheche hana hulka kubadilika kama msanii kwenye kazi zake.
Kuna somo la kuigiza kuna kitu kinaitwa physical technique.
Physical?
Technique.
Sawa.
Si unaelewa? Nitoe darasa kidogo kwa sababu mimi ni mwalimu wa maigizo. Sasa Kicheche ndo kitu ambacho kinamtafuna. Mzungu anasema physical technique it means ni ubunifu. Yaani huo huo uigizaji wako unauwekea ubunifu gani mtu asichoke kukutazama, asikuone ndo yule yule kama hivyo ulivyoongea. Yaani unaona hichi kiti hichi kuna aina ngapi za hivi viti? Viko vingi. Si unaelewa kwamba kilikuja kiti hichi tukakifurahia, oh mwanangu kuna hichi hapa kinapitisha hewa humu.
Sasa hivi kama sofa.
Sawa. Si unaelewa? Mtu akakaa kona kuna sofa zile, ngoja nilete viti vya sofa. Ndio tunavyo hapa sasa hivi. Ndio vinauza kishenzi sasa hivi. Si unanielewa? Kwa hiyo anachotakiwa yeye kuelewa ni yani siri ya muigizaji ipo katika kubadilika. Sasa unabadilika vipi? Ndo hapo tu. Ndo ubunifu, ndo hiyo inaitwa physical technique. Ndo hicho yeye anakosa hicho kitu.
Ikitokea kubadilika
Yule ni muigizaji mzuri sana Kicheche. Muigizaji mzuri mno. Si unanielewa? Kicheche ni muigizaji mzuri mno. Ila tu kubadilika ni issue, ni kubadilika.
kama familia, kwa nini msiwe mnamwambia?
So shida yake sasa sijui nisemeje, sijui. Kicheche ana tatizo moja. Kicheche ni sometimes naye tuweke katika engo sijui ndo ujuaji nao Google. Kwa hiyo mtu akiwa nani hivyo, unaona Clam unaweza kitu kanani ukamshauri kusikiliza fresh, au anaweza akakwambia bwana bwana bwana, hebu niache bana, si unaelewa? Lakini kitu kimemuingia, unakiona, anaweza kukupigia simu, da kaka, katika vitu ambavyo ulinishauri da ile ilikuwa noma ile, yani da unyama sana na nimekifanyia kazi, si unanielewa? Kicheche imeisha, yani wewe ukidania na kukataa hapo hapo imeisha. Kwa hiyo hicho ndo kinachomkosti. Afu yule ni bado bwana mdogo. Kwa hiyo hicho ndo kinacho nani, kijana tunapambana wote sawa, lakini kubali kushaurika. Hakuna aliyekamilika. Mimi mwenyewe sijakamilika wala nishauri. Mimi kama anaweza akanipigia simu akanishauri, sawa, hivyo akani hivyo blaza, hivi mbona hivi mwanangu, da kama anapenda kuniita mjomba. Da mjomba, mpaka mimi kanikalilisha hivyo. Mjomba bana anazingua mwanangu. Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi kweli unakaa mwenyewe unaona da kweli. Kweli unafuata ushauri, maisha yanaenda. Hakuna mshauri mzuri watu nani kama Steve Mweusi. Mimi Steve Mweusi ndo mshauri wangu mkubwa. Mimi Steve Mweusi Club.
Pamoja na watu wanasema pamoja na ujinga wake.
Steve Mweusi Clam Baba Asma. Hao ndo washauri wangu wakubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani nikiwa na jambo lolote linanikwamisha, simu kwa Steve Mweusi, simu kwa Clam, simu kwa Baba Asma. Sawa. Kwa hiyo Nakuwa nachukua huyu, huyu ameniambia hichi, huyu ameniambia hichi, nachukua na nafanyia kazi hiki, nikiona hichi cha huyu kimekataa, nachukua cha huyu nakipiga, hiki kimekubali unyama. Bwana mwanangu ushauri wako ule noma. Oh mwanangu da ushauri wako ule nani da ulikupa unyama, lakini sasa Steve aliniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nani hivyo. Si unanielewa? Ndio maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo yule kushaurika ndugu yetu, maana ndugu yetu
Umemzungumzia Baba Asma hapo, nakumbuka kuna interview moja nilishia kufanya naye akasema kwa kizazi hiki hakuna msichana mwenye uwezo wa kumzidi Violet. Natamani nisikie kutoka kwako.
kwa kuigiza.
Kuigiza.
Sasa wewe umemwona nani? Wewe hapo tukuulize.
Mbona kama nataka kunichonganisha na watu hivi?
Yeye kasema hivyo. Sawa. Sasa tunakuuliza na wewe, tuletee wa kwako, alafu nikwambie mbona huyo uongo. Vai noma. Vai. Mimi namuita Kajoli.
Eh?
Yaani ule Kajoli letu la YouTube tunajitegemea, tunajivunia. Yaani kama Wahindi wanavyojivunia Sharukani wao na Kajoli wao, sisi tunajivunia Vai. Safi kabisa.
Hakuna kama yeye.
Inawezekana ikawa yupo lakini hajatuonyesha alichokifanya Vai au anavyofanya Vai. Sijui unanielewa. Yeah.
Manyanya unamzungumziaje?
Manyanya naye ni mwigizaji mzuri sana, noma, anaua. Mimi namjua Manyanya. Pale huenda akawa bado hajaonyesha pale. Yule naye Manyanya. Yeye yuko strong sana kwenye kuigiza. Yuko vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa na kipindi nafanya mazoezi alikuwa mtu ambaye anapenda kujifunza zaidi. Yaani unavyomuona ndo vile vile yani. Kulikuwa nani hivi ukitoka hivi basi kwa sababu sisi ilikuwa ndo baba yao king lao pale.
Ulikuwa mwalimu?
So yani mimi nilikuwa nawanyoosha vijana. Mimi kuna sehemu yoyote. Mimi tukiwa wote lazima mimi lazima nionekane noma. Tunaona kuna Big Boss, kuna character nyingi lakini ukina nini unasema yule bwana yule anaigiza mkuu yule, yule sijui unanielewa. Mimi natakaga hivyo.
Hivi hapakuwa na competition wewe kupata ile nafasi, labda ulicompete na fulani au pale yuko majina mawili, hapa kae BHAILAM hapa kae fulani.
Kipindi ina nini? Tunataka kwa tuanze ile episode zile season nini msimu wa kwanza sawa. Kwa sababu nimeanza kuonekana episode ya 5. Sawa. Mimi nilikuwa sijui ila kulikuwa na huo CLAM yeye akashikilia. CLAM unajua, CLAM anakwambia mimi sijawahi kumuona muigizaji yoyote anayejua kuigiza YouTube kama BHAILAM. Yaani CLAM mimi ananikubali sana. Katika watu ambao ananikubali. Yaani CLAM mimi ananikubali mno, yaani mpaka kuna muda ni da. Ndio maana namheshimu sana. Ndio maana namkubali sana. Yaani ananipaga vyeo vyote, anambia mjomba. Amna kwa kuna kipindi hicho alikuwa director wake Gozi sijui alimpeleka msanii gani sijui. Kwa hiyo Gozi akawa bwana huyu, CLAM akamwambia mjomba, hebu acha kuniharibia kazi yangu.
Alimpeleka Dude.
Sijui so Dude bana. Hao wa Kongo bana tuwape heshima yao bana. Sijui unaelewa. Mimi siwezi kunani kuigiza tena nikasema mimi noma kuliko Gabo. Amna wale wamefanya mjomba. Aliyefanya kafanya, wale noma. Wakongwe. Wakongwe noma. Kwa hivyo sisi tujisifie tu katika kipindi chetu hichi cha karia yetu, watu ambao tunakutana nao kina Donta, sawa. Yani kwa mimi ni mkali kuigiza kuliko Donta, mimi ni mkali kuigiza kuliko Chado Master. Hivyo kila mwamba ngoma atavutia kwake, na hao wakitaka wakae kwao waseme kwao, ila mimi ni noma. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Lakini kuna YouTube?
Wewe ni noma kwa zidi wote hao.
Kuna swala la kuigiza mjomba hakuna. Hakuna bana.
Lakini CLAM ana hii hulka ya majivuno. Juzi ameposti kwamba baba mimi ndiye mtu ambaye napiga viewers sana, ukienda napiga hela sana, ukienda YouTube, ukienda hadi Facebook, ukienda wapi. Sometimes anakuwa ni editing ama ndo msanii anazungumza kisanii.
Edit yani ka edit yeye viewers.
Yaani maana yake kwamba masuala la hela sasa. Sababu unaweza kuwa na viewers wengi lakini hela ya kawaida. Ni maneno tu anaongea kisanii ama ni kweli wewe unaona ni lini?
Kuwa na pesa ni yeye na mfuko wake. Kwa hiyo yeye ana haki yake ya kusema yeye ana pesa. Sasa kama mtu ana 500,000 mfukoni au ana milioni 10 mfukoni utasema hana hela. Wakati yeye kasema ana hela, wewe ume nani umeangalia mfukoni mwake? Sio unanielewa? Kwa hiyo ikogo hivyo. Na tasnia inahitaji hivyo.
Kuigiza kwa watu kuna kufanya kwako kidogo kudidimia.
Hapana, mimi ni mtu ambaye na wa inspire sana vijana kwenye swala la kuigiza. Si unaelewa? Mimi ni mtu ambaye watu kuigiza serious kipindi hicho YouTube ilikuwepo. Nyie hey, mtokeni bwana hapo.
Si unaelewa? Mimi ni mtu ambaye kuigiza YouTube serious mimi ndo kama ilikuwa hiyo ni kiwao, yani ndo nilikuja nikawa bana huku hawa wanaigiza comedy lakini mimi naigiza serious comedy, lakini tunaigiza na serious. Mimi nishawahi kuigiza comedy nikatoa machozi kwa mara ya kwanza kabisa, mpaka Klamu mwenyewe alishangaa, "Oh, huyu jamaa vipi?" Yani si tulishoot, mimi nikamwambia hii scene hii mimi natakiwa nilie.
Afu lakini comedy.
Comedy hiyo nakwambia. Nenda kaitafute, kuna clip moja tu kwa Klamu. Kimu alikuwa mke wangu mimi. Mchepuko wake alikuwa Clam. Sawa. Kwa hiyo akatoka akaenda, alienda kwa Clam. Kama sio alienda au Clam alienda kwa alikuja kwangu. Sawa. Kimu akamwambia nenda kanichukulie soda. Sawa. Alivyo akamtuma nani Clam. Clam akaenda kuchukua soda. Kimu akamwambia ngoja nimchanganye huyu nijifanye nimekufa. Kwa hiyo akajifanya amekufa. Kwa hiyo Clam ameenda pale akachanganyikiwa kweli kweli. Akaenda kwa Kicheche. Kicheche akamshauri nenda kampe taarifa mumewe, sasa utafanyeje? Kesi hiyo. Kwa hiyo sasa mimi narudi kutoka kazini namkuta getini Klamu na Kicheche ndo wanipa hiyo taarifa. Tukashuti mara ya kwanza. Shuti ya kwanza hata sikulia, nilipokea tu kawaida. Sawa. Lakini tunatoka hivi tutapiga hatua naifikiria ile scene. Inabidi nibebe haijakaa sawa, uongo bwana. Ndio nikamshauri kwa sababu alikuwa anatushuti Baba Asma. Nikamshauri Baba Asma, Baba Asma akamshauri Klamu. Klamu akauliza sasa mjomba kulia unajua kipengele? Utaweza kulia wewe? Nikamwambia twende. Kachapa pale machozi tika tika.
Na amelia mkewe pale.
Nakumbuka Klamu naye akataka kulia.
Sasa Alex kafiwa na mpenzi wake mchepuko.
Alituchelewesha sana.
Cheza litoki.
Alituchelewesha sana.
Na vitunguu hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo kutoka pale Klamu akasema mna hichi kitu hapa nitajifunza sana. Alikomaa. Sasa kuna siku moja tunakumbuka kuna content moja tunashoot. Hii namuona Klamu anatoa machozi yani pasipo na kufanya chochote kile, nikamwambia mjomba hapo. Hapo noma hapo. Sio unaelewa.
Kinakuwa nini kile ambacho kinafanya yaani machozi yanatoka kawaida hivi?
Sasa mimi nimefanya mazoezi sana kaka. Hawa watu
Sasa si somo ambalo unarogea
sasa siwezi kumpa kila mtu.
siri ya kambi.
Siri ya kambi.
Au unakumbuka wewe mimi nisikia basi sio kama umefiwa, sio umekuwa umeachwa.
Mimi hizo siziwezi hizo. Katika maisha yangu mimi mtu yani mimi sijui niko na imani gani. Mimi mtu akifariki najua tu amefariki. Basi. Tunabudi tu kuzika basi. Ile masuala nikae nilie. Kidogo mimi ni mzito kidogo.
Kuna kitu ambacho nimesahau kukuuliza, labda ungewishi kushare na Watanzania kazi zako binafsi
Kazi zangu.
unazofanya za sambali na zile ambazo unapiga ndondo kwa watu.
Mimi ni mwigizaji tu. Mimi ni mwigizaji tu. Kazi zangu binafsi kuna Asumani Kibaka. Sawa. Na ni kama wewe utakuwa uifahamu ni wewe, lakini ni kazi ambayo imefaa vizuri sana mtaani. Ndio hicho nakwambia sasa hivi ni BHAILAM.
Jina linapotea.
Ni unaona Big Boss kuiti kwake kote kule. Lakini yani siitwi kama ninavyoitwa jina langu Asumani kuniwa Asumani Kibaka. Series moja ni noma sana. Sio unanielewa? Mimi mwenyewe nashangaa Big Boss ilivyokuwa kubwa vile na inavyo nani. Lakini kazi ya Asumani Kibaka imeiti, yani inafanya vizuri sana humo library.
Wazo lilitoka wapi?
Niliwaza tu, katika kuwaza tu kasema kuna kitu tu nilikiwaza cha tofauti. Mimi napenda utofauti. Nikaangalia nikaona watu hawajashuti mambo ya mwizi akikamatwa anapotea, ni kama mwizi umempiga unataka kumchoma moto afu anakuwa mzima au anapotea. Nikaona ngoja na mimi nichape hivyo vitu. Kwa hiyo ndo nikachapa hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nikaweka tu mambo ya ujini ujini, nikaswitch na pete, safari na muziki. Na ni noma. Noma sana. Faa vizuri sana sana sana. Mimi hakuna sinema ambazo nimefanya imeiti kama Asumani Kibaka. Kuna sinema nilifanya inaitwa Wakiwenza, kuna My Love ziliiti, lakini Asumani Kibaka noma. Nakwambia hiyo noma. Na imetoa wasanii wengi sana mtaani wanajulikana. Kina hao Utaniuzi, kina Device star sasa hivi mkubwa. Kuna Mzee Don King, kuna wadogo zangu mule kina Salaima wanaita Chakulialia. Yaani nakutana na watu wanaongea msalimie Chakulialia, msalimie Janeti. Yaani anadeka deka. Wewe hujaiangalia, nenda kaiangalie. Ungeiangalia hapa ingekupo topic ni Asumani Kibaka.
Sasa hiyo na akili sijaiangalia.
Ya ndo maana mimi naelewa, mimi najua mtu akiwa hajaangalia. Ila kuna mwenzako alikuja kufanya interview hapa aliangalia.
Interview nzima hapa ilikuwa Asumani Kibaka. Sio, unanielewa?
Kazi nzuri mwana. Kazi nzuri.
Na huyo kaiangalia, anaijua. Mimi nakwambia ni noma.
Hivyo episode ngapi sasa hivi?
Sasa hivi tupo ya episode ya 52.
2.
Inaendelea final 200.
2. Kwamba bado ikuisha hata kidogo hapo.
Haishi, kwanza haichoshi.
2 kama 150.
Haichoshi. Bado tuna safari nayo sana. Kwanza Asumani Kibaka inabidi tuipambanie mpaka itupe gari. Ndo sinema ambayo nimeikusudia itupe gari. Ofisini pale gari kidogo
Inshallah itatoa gari.
ile kazi ile lazima ile. Ile sinema mjomba. Noma. Mimi nakwambia mimi jina langu mimi BHAILAM, wewe unajua kwa jina la BHAILAM wewe. Mtaani sasa hivi hamna hiyo.
Kuna majina makubwa makubwa mbali na wewe ambaye tumezoea kuona kwenye kazi zingine.
Mimi jina langu ni hilo tu BHAILAM.
I mean kwenye hiyo Asumani Kibaka kuna wasanii wenye majina makubwa.
Walioshiriki? No. Mimi so muumini wa kuwatumia watu ambao wamepiga hatua. Mimi napenda.
Hutaki kuonekana kama umebebwa.
No, sio kubebwa. Sawa. Unajua unapopata nafasi unatakiwa washike mkono wenzako wengine. Waliofanikiwa wanatakiwa waendelee kujipambania kwenye nafasi zao. Sawa. Haimaanishi kwamba sio kwamba sitaki kuwatumia. Sawa. Kwenye Asumani Kibaka nakumbuka nishampigia Blazatini. Sawa. Na ameconfirm, kwa hiyo watu watamuona, hii ni exclusive. Sawa. Kuna Asumani Kibaka, kuna Kidege ashani cheki akaniambia bwana naomba niweke humo, na nishaandika na nafasi yake. Kuna Midabangulo ameshashuti humo, sijui naelewa.
Bado hajaruka.
Kuna Headmaster atashuti humo, sawa. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo wanakuja, sio kwamba tutawatumia yani hao ndio watabezi, hamna, wanakuja wanachezesha episode kadhaa basi wamepita wametia baraka. Si unaelewa maisha na muziki.
Neno la mwisho la kumalizia labda kwa mashabiki, watu ambao wanapenda unachokifanya, whether kwenye Big Boss, kwenye Asumani Kibaka, popote pale.
Mashabiki mimi nawashukuru sana kwanza kwa kunipambania, kwa kunishabikia, kwa kupendezwa na kazi zangu. Waendelee kupendezwa na kazi zangu, waendelee kunifuatilia Instagram. Sasa hivi nimejikita sana kwenye content na mimi content creator, nabishana na kina Mr. Mwanya, nabishana na kina Chenjeu, nabishana na kina Nkozala, huko huko tutajuana tu. Si unaelewa? Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, waendelee kupenda kazi zangu. Pale ninapokosea wasisite kuniambia katika namna nzuri. Sasa kuna namna wengine ukiwaruhusu kwamba bana tushauriane, shauri zao zinakuwa za kukukatisha tamaa, yani za kukutoa kwenye mood. Katika namna nzuri tu. Bwana da, kazi zako ni nzuri hizo, lakini kuna sehemu fulani hivi ungefanya hivi inakuwa beta sana kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo tunapokea hayo. Kuna watu wengine wanatushauri maisha na muziki. Kwa hiyo tuna fly. Mshauri wangu mkubwa mwingine nafikiri naye sio nzuri kumtaja, mtu ambaye namheshimu sana, anishauri vizuri, Blaza legend kwenye tasnia, afu yeye wanadili sana kwenye mambo ya muziki, yeye ni mtu wa muziki, sawa. Kwa hiyo nashukuru sana, na kuna baadhi ya wasanii tunashauriana, wananishauri hivyo, nashukuru sana. Mfano kama Divoice, nani Vanilla, Kili, hao ni wanangu sana.
Au Vanilla kama ana karakta ya uigizaji yule.
Si nimeona kwenye sinema kwenye nani kaua kanani. Kwa hivyo, kwa ni mwana sana yule jamaa, yuko peace sana yule jamaa. Yule jamaa na yuko peace sana. Mshamba kutoka Mwanza.
Amekuja na huko.
Amekuja na huku da, yuko peace sana, Divoice yuko peace sana. Kwa hiyo unapata moyo sawa. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo endelee kunifuatilia. Mimi nawapenda sana, ndio maana sipendagi kuwapelekea kazi mbovu. Yeah.
Na sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Bwana, ilikuwa maongezi hayo ama exclusive interview na ndugu yetu hapa anaitwa jina la Asumani Kibaka ama BHAILAM kwa Wewe ambaye umeitazama tamthilia ya Asumani Kibaka, naamini unajua uwezo wake ama umeona uwezo wake vile ambavyo ameua. Na kwa wewe ambaye umemtazama kwenye Big Boss, bila shaka unafahamu vile ambavyo ameua, na wewe ambaye umemtazama kwenye kazi nyingine tofauti na hizo, kwa hakika unajua kile ambacho anakifanya ama ambacho anakifanyaga. Mimi nikwambie tu kwa haya ambayo tumeyazungumza, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo. Hebu tuambie vile ambavyo unakubali uwezo wa Asumani Kibaka ama uwezo wa BHAILAM. Tuambie kwenye comment hapo, hivi ambavyo unafanyaga hivi mimi navutiwa zaidi. Vile ambavyo umefanya hivi mimi nimependa. Msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambayo amekukwaza, huwa anakukwaza upende na kuchukiza, pia mwambie kwenye comment. Unapofanyaga hivi sehemu fulani ulifanya hivi kwenye kazi fulani, mimi sijapenda. Usitukane. Mwambie kwa lugha nzuri, huenda kageni chochote kama sio kubadilika ama kuongeza kitu kwenye sanaa yake ya uigizaji kila kukicha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.